Inasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, mimba atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Maana ya jina Imanueli ni Mungu pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Biblia inasema bikira atachukua mimba. Neno bikira Kiebrania linaitwa Alma, A L M A H, linaweza kumaanisha bikira au mwanamwali ambaye hajawahi kufanya tendo la ngono au kujamiana. Ndivyo walivyokuwa, ndivyo alivyokuwa kwa, ndivyo ilivyokuwa kwa Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Linganisha na neno hili Luka 1:35. Mtu mmoja asome Luka 1:35 na mwingine atanisomea Luka 1:23. Tuanze na Luka 1:23. Luka 1:23. Aha, mpe maiki, mpe maiki.
Luka 1:23.
Eh.
Ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani mwake.
Ndiyo. Aha. 23. Sawa. Ah, 1:23. Samahani, hilo andikwa hatujalikusudia leo, japo ni zuri. Mathayo 1:23. Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Haleluya! Kwa hili neno alilitabiri Isaya kabla Yesu hajaja. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia tuangalie Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya 3, sura ya 3 mstari 3:16, 3:16. Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwakuadilisha katika haki. Sio ile shaka siri ya utauwa ndiyo hapo. Utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akamiminiwa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Unatimia uliotabiriwa katika Agano la Kale. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia tuangalie Isaya 9, Isaya 9:6. Tuwe wepesi kufungua Biblia kwa ajili ya kukomboa wakati. Na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri, Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Zote hizi ni nabii ambazo zimetolewa kabla Yesu hajaja. Bwana Yesu asifiwe. Ubikira wa binti wa ubikira wa mabinti lazima utunzwe. Amen.